Leo tutakwenda kuzungumzia tatizo kubwa la mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambalo linapelekea kupata ugonjwa unaoitwa bawasiri. Unajua, kuna mtu alikuja ofisini kwetu, alikuja akatuelezea kwamba anapata matatizo ya choo kigumu, choo kinachoambatana na damu, pia anapata miwasho sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo hizo dalili zote ni dalili za ugonjwa wa bawasiri. Sasa madhara ya bawasiri ni mengi sana. Mtu anayepitia changamoto yoyote ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula anaweza kupata vidonda vya tumbo, anaweza kupata tatizo la gesi tumboni, na pia anaweza kupata tatizo la ugonjwa wa bawasiri, kwa maana sehemu ya haja kubwa kunakuwa kuna mishipa midogo ambayo ile mishipa ikipata presha kubwa ya damu inakwenda kutengeneza nyama inayoitwa bawasiri. Katika hizi bawasiri kunakuwa kuna aina mbili za bawasiri. Kuna bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Hizo zote tunaziita bawasiri. Lakini sisi tunatoa tiba au virutubisho ambavyo vinakwenda kukusaidia wewe kurekebisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula na kuufanya urudi katika hali yake ya kawaida, na pia vitakwenda kuondoa kabisa hiyo hali ya kupata choo kigumu, choo chako kitalainika na kuondoa ile nyama kabisa unayoiona pale itapotea kabisa. Na pia huu ugonjwa wa bawasiri unaweza kukuletea madhara mengi sana. Kwa mfano, kwa wanaume wenyewe inawaletea kabisa ile hali ya kupoteza na kushindwa kushiriki tendo la ndoa, na wanawake inaleta mambo ya hormone imbalancement na kukosa hamu ya tendo la ndoa kabisa. Sasa kupitia hii peji yetu, na hapo chini kuna namba zinazopita, unaweza kuzipigia na ukahudumiwa na mtu yoyote na ukaweza kutatua hii changamoto kabisa bila tatizo lolote. Usisite kulike wala kucomment katika peji yetu. Pia unaweza share peji yetu kadri kwa wingi ili watu wengi waweze kupata suluhisho la hili tatizo. Karibu sana.